الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tulisoma wiki iliyopita almas'alatu thania katika risala hii ya pili, thalathu masaila yajibu ala almuslimi taallumuha walamalu biha. Tukaelezea masala ya kwanza kwamba anna Allaha khalaqana wa razaqana wa lam yatrukna hamala, Allah ametuumba na akaturuzuku na hakutuacha tu bure bure, bal arsala ilaina rasula, bali alitupelekea mtume. Faman ata'ahu dakhala aljanna, mwenye kumtii mtume ataingia peponi. Wa man asahu dakhala an-nar, na mwenye kumwasi ataingia motoni, waliyadhu billah. Tukasoma almas'alatu thaniya, mas'ala ya pili, anna Allaha la yarda an yushraka ma'ahu ahadun ghayruhu fi ibadatihi, ni kwamba Allah haridhii kushirikishwa pamoja naye yoyote isipokuwa yeye katika ibada zake. Hili ni swala la pili, masala ya pili ambalo hatujamaliza. Tumefikia la malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal, anna Allaha la yarda an yushraka ma'ahu ahadun ghayruhu fi ibadatihi la malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal. Sheikhul Islam rahimahullah anasema Allah haridhii kushirikishwa naye yoyote asiyekuwa yeye katika ibada zake, si malaika mwenye kukurubishwa wala si mtume mwenye kupelekwa. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, qawluhu la malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal, almalaku almuqarrabu huwa afdalul malaika, malaika mwenye kukurubishwa ndiye bora wa malaika wote. Mithlu Jibril alayhi salam wa hamalatil arshi wa man hawlahu, mfano wa Jibril alayhi salam na wenye kubeba arshi na walio kando kando ya arshi. Hawa ndio malaika wenye kukurubishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walmalaikatu almuqarrabun min Allah azza wa min Allah subhanahu wa ta'ala, na hawa ndio malaika wenye kukurubishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fama'a qurbi almakani min Allah azza wa jalla wa qurbi alibada wal makanati 'inda Allah, law ashrakahum ahadun ma'a Allah fil ibada fa inna Allah la yarda bi an yushraka ma'ahu malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal. Anasema pamoja na ukaribu wa mahali kwa Allah azza wa jalla, hawa malaika hawa Jibril na wenye kuibeba arshi, pamoja na ukaribu wa mahali kwa Allah azza wa jalla, wa qurbi al-ibadati wal makanati inda Allah, na ukaribu wa ibada na daraja kwa Allah. Hawa malaika wana daraja kubwa kwa Allah. Pamoja na hivyo, lau ashrakahum ahadun ma'a Allahi fil ibada, lau angewashirikisha yoyote, angewashirikisha malaika hawa pamoja na Allah katika ibada, fa inna Allaha la yarda bi an yushraka ma'ahu malakun muqarrab, Allah haridhii kushirikishwa naye malaika huyo mwenye kukurubishwa, wala nabiyyun mursal, wala mtume mwenye kupelekwa, ka Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa Isa wa Nuhin wa Ibrahima ulil azm. Wote hao na mitume wengine Allah subhanahu wa ta'ala haridhii kushirikishwa na hawa. Yoyote katika hawa Allah haridhii kushirikishwa nao, pamoja na kwamba ni malaika walio karibu na Allah, Pamoja na kwamba hawa ni mitume vipenzi vya Allah, lakini mtu akifanya ushirikina akamshirikisha Allah na mmoja katika hawa, Allah jambo hilo haliridhii, na ni kwamba ni ushirikina vile vile kama wa kuabudu masanamu. Hakuna farka baina ya kumwabudu malaika na kuabudu sanamu, yote ni ushirikina. Kwa hiyo anasema la yarda an yushraka ma'ahu ahadun, haridhii Allah kushirikishwa naye yoyote, walau kana min afdalil malaika, japokuwa ni katika bora wa malaika kama huyo Jibril alayhi salam, walau kana min afdalil bashar, japokuwa ni katika bora ya watu kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fahuwa la yarda an yushraka ma'ahu ahadun min almalaika wala min arrusul, yeye Allah haridhii kushirikishwa naye yoyote, iwe ni katika malaika wala katika mitume. Fakaifa bighairihim min alawliyai wassalihin, vipi wengineo katika mawalii na watu wema? Itakuwa ni zaidi kuwa haridhii ikiwa hawa ni mitume, ni malaika walio karibu sana na Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na ukaribu wao pia Allah haridhii kushirikishwa na hawa. Sasa je, mawalii na watu wema ambao wako mbali kuliko hawa malaika na mitume? Walidhalika qal faghairu almalaikati warusuli min babi aula alla yarda Allahu biishrakihim ma'ahu fil ibada, wasiokuwa malaika na mitume ni aula Allah kutoridhia kushirikishwa naye katika ibada, ni aula. Wa hadha raddun ala ulaika alladhina yaz'umun annahum yattakhidhuna as-salihina wal awliyaa shufa'aa 'inda Allah liyuqarribuhum 'inda Allahi zulfa. Hii ni rad, kauli hii ni raddi kwa wale wanaodai kwamba wanawafanya watu wema, wanawafanya mawalii ni shufaa, waombezi kwa Allah, ili wawakurubishe kwa Allah, kuwakurubisha. Wasema hawawaabudu, wanasema hawawaabudu mawalii, hawawaabudu watu wema, isipokuwa wanawafanya kwamba ni shufaa, waombezi kwa Allah, ili wawakurubishe kwa Allah. Kama qala ahlul jahiliya, ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Watu wa kijahilia pia walisema hivyo hivyo, hatuwaabudu isipokuwa ili watukurubishe kwa Allah, kutukurubisha. Kwa hiyo hatuwaabudu. Sasa na hawa nao wa sasa ni hivyo hivyo, mawalii wao na watu wema wao wanasema kwamba hawaabudu isipokuwa wanawafanya ni shufaa ili wawakurubishe kwa Allah, kuwakurubisha. Na ndiyo ushirikina wenyewe, huo ndio ushirikina wenyewe, kama walivyokuwa washirikina hao watu wa kijahilia waliodai kwamba ma naabuduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Nasema wa illa fahum ya'taqidun anna haulai la yakhluqun wala yarzuqun wala yamlikuna mautan wala hayatan wala nushura. Hao wanaitakidi, watu wa kijahilia wanaitakidi kwamba hawa hawaumbi, hivyo vitu wanavyoviabudu haviumbi, wala yarzuqun, wala hawatoi riziki, wala hawamiliki mauti wala uhai wala kukusanywa na kufufuliwa watu. Wa innama qasduhum at-tawassutu inda Allahi azza wa jalla, makusudio yao ni tawassut, kuwa kati na kati wao mbele za Allah azza wa jalla. Wao hao mawalii na watu wema wao ni wasita bainahum wa baina Allahi azza wa jalla. Hii ndiyo makusudio yao. Walidhalik sarafu lahum shay'an min alibada taqarruban ilayhim, kwa hiyo wamefanya mambo katika ibada Taqarruban ilayhim, kwa ajili ya kujikurubisha kwao. Wamefanya mambo katika ibada ambayo ni ibada za Allah, ilikuwa aabudiwe Allah kwa mambo hayo, wamewafanyia hao mawalii na watu wema taqarruban ilayhim, kwa ajili ya kujikurubisha kwao. Dhabahu lilqubur, wakachinja wanyama kwa ajili ya makaburi. Wanadharu lilqubur, wakaweka nadhiri kwa ajili ya makaburi. Wastaghathu wahatafu bil amwat, wakataka kuokolewa, wakawa wanapiga makelele kwa ajili ya hawa waliokufa, wanawaomba. Kwa hiyo haya hii ndiyo kuabudu. Wamechinja wanyama kwa ajili ya makaburi, wakaweka nadhiri kwa ajili ya makaburi. Wastaghathu, wakataka kuokolewa. Wahatafu bil amwat, wakapiga makelele kwa hao waliokufa kwamba wawasaidie hawa maiti, wawasaidie, wawaokoe. Ndio hatafu bil amwat. Wadalilu qawluhu ta'ala wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada, misikiti ni ya Allah, msimwabudu pamoja na Allah yoyote. Panaendelea anasema la yarda Allahu bimusharakati ahadin kainan man kan, Allah haridhii kushirikiana na yoyote vyovyote alivyo, vyovyote alivyo. Allah haridhii kushirikiana na huyo vyovyote alivyo. Wa hadha sarihun fil Quran was sunna, na jambo hili liko wazi katika Qur'ani na Sunna kwamba Allah hataki ushirika wa yoyote katika viumbe vyake, wala hahitaji, kama alivyosema katika hadithi qudsi, ana aghna shurakai ani shirki, mimi sihitaji washirika. Man amila amalan ashraka ma'iya fihi ghairi taraktuhu wa shirkahu, mwenye kufanya amal akanishirikisha na amali hiyo mtu mwingine, nitamwachia na ushirikina wake. Wa hadha sarihun fil Qur'ani was sunna, hili liko wazi katika Qur'ani na Sunna. Lakin liman yaqilu wa yatadabbar, lakini kwa anayefahamu na akazingatia. Wayambudhu taqlid al-a'ma, na akatupilia mbali kuiga kwa kipofu, muigizo wa kipofu. Maana kipofu anaiga tu maneno au anaiga tu vitendo. Kwa hiyo hadha yakun lakin liman yaqilu, mwenye kufahamu, wayatadabbaru, akazingatia, wayambudhu taqlid al-a'ma, akatupilia mbali kuiga kwa kipofu, wataallul al-batil, na taallul kutoa sababu za batil, wayatanabbahu linafsihi, na akazinduka kwa nafsi yake. Wadalilu anna Allah la yarda an yushraka ma'a ahadin kainan man kan qawluhu ta'ala wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada, dalili ya kwamba Allah haridhii kushirikishwa pamoja na yoyote vyovyote atakavyokuwa, ni neno lake Allah subhanahu wa ta'ala, wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada. Na aya nyingi katika Qur'ani zinazokataza jambo hilo la ushirikina na kwamba Allah haridhii kushirikishwa na yoyote. Aya ni nyingi katika Qur'ani. Almasajidu hiya buyutullah, yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, almasajidu hiya buyutullah, misikiti ni nyumba za Allah. Wa hiya almawatinu almuaddatu lis-salah, ni sehemu zilizoandaliwa kwa ajili ya sala. Wa hiya ahabbu albiqai ila Allah, ndiyo ardhi anayoipenda sana Allah misikiti, kama anavyochukia sana masoko sokoni, na Allah anapenda sana misikiti. Wa hiya buyutun adhina Allahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu, Hizi ni nyumba ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameidhinisha an turfaa wa yudhkara fiha ismu, irufaishwe na kutajwa jina lake. Fi buyutin adhina Allahu an turfaa wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal rijalun la tulhihim tijara wala bay'un an dhikri llah wa iqami ssalati wa ita'i zakah ila akhiri hadhihi al-aya. Yajibu an takuna hadhihi almasajidu mawatinan liibadati llahi wahdahu, ni lazima iwe hii misikiti ni sehemu za kumwabudu Allah peke yake. La yuhdathu fiha shay'un lighairi llah, lisizushwe ndani yake jambo kwa asiyekuwa Allah, jambo lile liwe linafanywa lighairi llah, kwa asiyekuwa Allah. Fala tubna fiha alquburu waladhriha, hayajengwi katika misikiti makaburi. Waladhriha na adhriha, adhriha ni yale makaburi yaliyojengewa. Adhriha ni makaburi yaliyojengewa. Kwa hiyo hayajengwi katika misikiti alquburu waladhriha, ni vitu viwili tofauti, kama alivyosema Imamu Shafi'i, la yajtamiu qabrun wa masjidun fil Islam, haikusanyiki kaburi na msikiti katika Uislamu kabisa. Vitu hivi ni tofauti. Kwa unapojengwa msikiti ni haramu kuzika maiti pale msikitini, na makaburini ni haramu kujenga msikiti makaburini. Ni vitu tofauti hivi, msikiti na kaburi, na kinachotangulia ndicho chenye haki, kama alivyosema Sheikh Albani rahimahullah. Ukitangulia msikiti basi pale pasijengwe, pasizikwe maiti kabisa, na akizikwa afukuliwe, sababu msikiti umetangulia. Yakitangulia makaburi pasijengwe msikiti, ukijengwa uvunjwe, sababu makaburi ndiyo yaliyo na haki yametangulia pale. Fala tubna fiha alqubur waladriha lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam la'ana man fa'ala dhalik, kwa sababu Mtume sallam amemlani aliyefanya hivyo. Wa akhbara anna hadha huwa fi'lu lyahudi wan nasara, akaelezea kwamba hiki ndicho kitendo cha Mayahudi na Manasara cha kufanyaje, cha kujenga misikiti makaburini. Wanahana an dhalika fi akhiri hayatihi, na Mtume ametukataza hilo mwisho wa uhai wake. Wa huwa fi sakarati lmaut, na huku yeye katika sakarati lmaut, alayhi salatu wassalam, biqaulihi, kwa neno lake, ala inna man kana qablakum kanu yattakhidhuna alqubura masajid, zindukeni fahamuni kwamba waliokuwa kabla yenu walikuwa wakiyafanya makaburi ni misikiti. Hadha yakuluhu wa huwa fi siyaqi almaut, anasema hivyo na huku Mtume sallam yuko katika siyaqi almaut, katika nidhamu almaut, katika sakarati almaut. Halafu akaongezea Mtume na kusema ala fala tattakhidhu alqubura masajid, fahamuni, zindukeni, msiyafanye makaburi ni misikiti. Fa inni anhaakum an dhalik, kwani mimi nakukatazeni jambo hilo. Ala fala tattakhidhu alqubura masajid, zindukeni, fahamuni, msiyafanye makaburi ni misikiti. Baada ya kukataza hivyo, Mtume akazidisha tena makatazo, akasema fa inni anhaakum an dhalik, kwani mimi nakukatazeni jambo hilo. Wayaqulu sallallahu alayhi wasallam la'natullahi ala alyahudi wan nasara ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid, laana ya Allah iwashukie Mayahudi na Manasara, wameyafanya makaburi ya mitume wao kuwa ni misikiti. La'natullahi ala alyahudi wan nasara Ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid, laana ya Allah iwashukie Mayahudi na Manasara, wameyafanya makaburi ya mitume wao kuwa ni misikiti. Yakulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, falmasajidu yajibu an tutahhara min athari shirki walwathaniya wa alla tuqama ala alqubur. Misikiti ni lazima itakaswe na athari za kishirki za ushirikina na wathania na masanamu. Wa alla tuqama ala alqubur, isijengwe misikiti juu ya makaburi. Au yudfana fiha alamwatu ba'da binaiha, au kuzikwa maiti baada ya kujengwa ile misikiti. Bal takunu mawatina ibadati llahi wahdahu, bali misikiti iwe ni sehemu za kumwabudu Allah peke yake. Tuqamu fiha sala, husimamishwa ndani yake sala. Wayudhkaru fiha ismullah, na hutajwa ndani yake jina la Allah. Wayutla fiha alquran, husomwa ndani yake Quran. Watuqamu fiha ad-durusu nafi'a, husimamishwa ndani yake masomo yenye manufaa. Wayutakafu fiha lilibada, hukaliwa itikafu ndani ya misikiti kwa ajili ya ibada. Hadhihi hiya wadhifatu lmasajid, hii ndiyo kazi ya misikiti. Amma an tuqama fiha authanun tu'badu min duni llah, ama kujengwa ndani yake masanamu yanayoabudiwa badali ya Allah, fahadhihi laysat masajida, hii siyo misikiti. Hadhihi mashahidu shirkin, hii ni mandhari ya ushirikina. Hii ni mandhari ya ushirikina, si msikitini hapo. Wa in samma ahluha masajida, hata watu wake wakiita misikiti, lakini ikiwa ina masanamu, ikiwa ina mapicha ndani yake, ikiwa ina maiti wamezikwa hapo, hiyo siyo misikiti, ni mashahidu shirkin. Lianna Allah yaqul wa anna almasajida lillah ay la lighairihi, misikiti ni ya Allah, si ya mtu, si ya kitu kingine. Walianna almasajida hiya mahallu ijtimai nnas wa talaqihim, na kwa sababu misikiti ni mahali pa mkusanyiko wa watu na ni mahali pa kukutana watu. Fayajibu an takuna tahiratan min ashirki wal bid'a wal khurafat, kwa ni lazima iwe misikiti imetakaswa na ushirikina na uzushi na khurafat. Mambo ya khurafat ni mambo ya urongo ambayo yanachekesha chekesha, mambo yasiyo na faida yoyote, ndiyo khurafat. Lianna an-nasa yatalaqawna fiha al-ilma wal-ibada, watu wanapokea katika misikiti ilmu na ibada. Fa idha wajadu fil masajidi shay'an min ash-shirki wal khurafat ta'atharu bidhalik wa nasharuhu fil ardh, wakikuta katika misikiti jambo lolote la ushirikina na khurafat, watu wanaathirika kwa jambo hilo na wanalieneza katika ardhi. Jambo lolote ambalo halifai la kikhurafu, watu wakiliona misikitini, kwa sababu watu ni mahali pa kusanyika, wakiona jambo lile linafanywa watakwenda kulieneza, waone kwamba lile jambo ni katika ibada, kumbe si katika ibada. Kwa misikiti ni lazima itakaswe na mambo haya ya uzushi na ya khurafati. Wa a'dhamuha almasjidul haram, kubwa ya misikiti ni Masjidul Haram kule Makka, kama amara Allahu azza wa jalla bitathhirihi, kama alivyoamrisha Allah azza wa jalla kutaharishwa Masjidil Haram. Qala ta'ala wa idh bawwa'na li Ibrahima makana albayt alla tushrik bi shay'a wa tahhir baiti lit-ta'ifina wal-qa'imina war-ruk'i sujud. Wakati tulipomwandalia Ibrahim mahali pal Kaaba kwamba usinishirikishe na mimi chochote Na itakase nyumba yangu na wenye kutufu, wenye kusimama pale kufanya ibada, na wenye kurukuu, wenye kusujudu. Tahiruhu min madha? Tahiruhu min ashirki walbid'a walkhurafat, itakase nyumba yangu na ushirikina na uzushi na khurafat. Kama annahu aidan yutahharu min an-najasati walqadhurat, kama ilivyo pia kwamba inatakaswa misikiti na najsi na uchafu. Faqauluhu ta'ala fala tad'u la nahiya, ile la tad'u, ile la ni nahiya yenye kukataza. Wa tad'u fi'lun mudari'un majzumun bila nahiya wa alamatu jazmihi hadhfu nun, wa alamatu jazmihi hadhfu nun lianna aslahu tad'una. Hii ni katika af'alul khamsa, hii ni katika af'alul khamsa, na af'alul khamsa tujzamu bihadhfi nun, zinajazimishwa kwa kuondoshwa nun. Kwa hiyo fala tad'u ma'a Allahi ahada, asli yake ilikuwa tad'un, fadakhala alayhi aljazimu wa huwa lannahiya, ikaingia yenye kujazimisha ambayo ni la lannahiya, inajazimisha fi'l mudhari. Fala tad'u ayuha nnasu ma'a Allahi ahada, kwa hiyo msimwabudu enyi watu pamoja na Allah yoyote. La tastaghithu bi ahadin ma'a Allah, msitake kuokolewa na yoyote pamoja na Allah. Ka an yaqula, kama kusema mtu ya Allah ya Muhammad, ya Allah ya Abdul Qadir, au yaqul ya Abdul Qadir ya Muhammad, au ma ashbaha dhalik. Fa inna Allah la yarda bidhalika wala yaqbaluhu, Allah haliridhii hilo wala halikubali. Ndio utaona kuna baadhi ya misikiti imeandikwa juu pale ya Allah ya Muhammad. Maulama wanakataza, sema huu ni ushirikina. Huu ni ushirikina wazi wazi. Huwezi kumuita ya Muhammad sasa hivi, ya Muhammad akuokoe Muhammad sasa hivi, mtume ameshakufa, wewe unasema ya Muhammad. Ya Allah ndiyo anayeweza kukuokoa. Kwa hiyo ni makosa kuandika juu ya misikiti ya Allah ya Muhammad, ni makosa. Wa qawluhu ta'ala ahadan nakira fi siyaqi nahi fata'ummu kulla ahadin la yustathna ahadun la malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal wala sanamun wala wathanun wala qabrun wala shaykh wala waliyun wala hayyun wala mayitun kainan man kan. Neno lake ahadan, fala tad'u ma'a Allahi ahada. Yaqulu ahada ni nakira fi siyaqi nahi fata'ummu kulla ahad. Hii ni nakira iko katika siyaqi nahi, imeanza nahi fala, na nakira ikija baada ya nahi au ikija baada ya nafi, ile nakira inaenea. Ndio fata'ummu kulla ahad la yustathna ahadun, hatolewi yoyote hapa, si malaika mwenye kukurubishwa wala si mtume wala si sanamu wala wathan wala qabr wala sheikh wala wali wala aliye hai wala aliyekufa, vyovyote alivyo. Ahadan inaingia chochote. Ya um nakira fi siyaqi nahi ta'ummu hadhihi nakira. Kwa neno ahadan linaenea chochote hapa, msimshirikishe, msimuombe pamoja na Allah chochote au yoyote. Yaqul fahiya ta'ummu kulla man du'iya min duni llah. Kwa hiyo hii inaenea kila kinachoabudiwa badali ya Allah. Fala tad'u ma'a Allahi ahada. Kwa hiyo nakira fi siyaqi nahi au nafi, nakira fi siyaqi nahi au nafi ta'ummu hadhihi nakira.
Kama ile wama bikum min ni'matin famin Allah, hapo neema ni nakira pia. Nakira imetanguliwa na nafi, wama bikum min ni'ma famin Allah. Kwa hiyo hii ni nakira pia, taumu neema yoyote mlionayo inatokana na Allah subhanahu wa ta'ala. Fahiya taumu kulla man du'iya min duni llah fala tad'u ma'a Allahi ahada. Fadallat hadhihi al-aya ala anna al-ibadata la tanfa'u illa ma'a at-tauhid. Kwa hiyo aya hii inafahamisha kwamba ibada haifai isipokuwa pamoja na tauhid. Mtu akifanya ibada awe na tauhid katika ibada yake, akitia ushirikina hiyo si ibada tena, hiyo si ibada tena. Wa annaha idha khalataha shirku fa innaha tabtulu, na kwamba ibada ikichanganyikana na ushirikina ibada hiyo inabatilika, inakuwa ni ushirikina. Kwa hiyo tauhid haikusanyiki na shirki. La yajtamiu at-tauhid ma'a ash-shirki kama la tajtamiu as-sunnatu ma'a al-bid'a. Ni vitu viwili tofauti, havikutani. Tauhidi na ushirikina havikutani. Ibada ikiingia ushirikina si ibada tena, ni ushirikina. Na sunna ikiingia bid'a si sunna tena, ni bid'a hapo. Wa annaha idha khalataha shirku fa innaha tabtulu wa takunu wabalan ala sahibiha, itakuwa ni balaa kwa mwenyewe mtu huyo. Huyo mtu aliyechanganya tauhidi na ushirikina, hapo itakuwa hiyo ni balaa kwake, sio ibada tena hiyo, amefanya ushirikina na ni balaa kwake. Thumma qawluhu ta'ala wa anna almasajida lillah, na kwamba misikiti ni ya Allah. Yajibu an tubna biniyatin khalisah la yakunu alqasdu min binaiha arriyaa was-sum'a wa takhlid adh-dhikri kama yaqulun. Misikiti ni ya Allah, ni lazima ijengwe kwa nia khalisa, nia safi. Lazima misikiti ijengwe biniyatin khalisa lillah. Nia safi ni ile kwamba inajengwa lillah, kwa ajili ya Allah, isiwe makusudio ya kujenga misikiti arria, ni kufanya ria, wasumaa, na kusikiwa mtu, wa takhlida dhikri, na kudumisha utajo, kwamba yule aliyejenga atakuwa anatajwa milele kwamba ndiye aliyejenga msikiti. Nia yake ni hiyo, nia yake ni hiyo kwamba akishajenga basi itakuwa anatajwa na watu, hata akifa jina lake lipo kwamba amejenga msikiti. Akiwa na nia hiyo tayari ni nia ya riya, haitakiwi, si nia khalisa. Takhlida dhikri kama yaqulun. Watakunu atharan islamia, hadha kulluhu batil, itakuwa ni athari za Kiislamu. Akishajenga hivyo kwa nia ya kudumisha utajo wake na jina lake, itakuwa ni athari za Kiislamu. Hii yote hii ni batil. Malengo haya yaliyoyataja yote ni batil: ria, sum'a, takhlida dhikri. Malengo haya, mtu akijenga msikiti kwa malengo haya, hadha kulluhu batil, ni batil, wala hana thawabu. Almasajidu tubna lilibada, misikiti inajengwa kwa ajili ya kufanya ibada, wa biqasdi alibada, na kwa makusudio ya ibada. Watakunu niyatu fiha khalisatan lillahi azza wa jalla, itakuwa nia ndani yake ni safi kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Wa aidan tubna min kasbin tayyib, vile vile misikiti inajengwa kwa pato zuri, pato la halali, mali ya halali. La tubna min kasbin haram, misikiti haijengwi kwa mali ya haramu, misikiti inajengwa kwa mali ya halali. Liannaha lillahi azza wa jalla, sababu misikiti ni ya Allah azza wa jalla. Wa inna Allaha la yaqbalu illa tayyiba, Na Allah hakubali isipokuwa kitu kizuri, kitu cha halali. Kwa hiyo kama vile haji, mtu akenda kwa pesa za haramu, mali ya haramu, haji yake ni batil. Na hivyo hivyo akijenga msikiti kwa pesa za haramu hana thawabu zozote. Sisi tutasali, tutasali sisi, hatujui kajenga kwa pesa gani, lakini kama amejenga mtu msikiti wowote kwa pesa za haramu, yeye hapati thawabu zozote. Sisi tutasali ndani yake. Fatubna almasajidu min nafaqati halal. Kwa hiyo misikiti inajengwa kwa nafaka ya halali. Watakunu niyatu baniha khalisatan liwajhi llahi azza wa jalla, itakuwa nia ya yule mjengaji wa misikiti ni safi kwa ajili ya uso wa Allah azza wa jalla. La yuridu min binaihi madhan minan nas, hakusudii kwa kujenga kwake sifa kutoka kwa watu, au takhlidan lidhikrihi, au kwa kudumisha utajo wake, au riaan, au kwa ria, au sum'an, au sum'a, kusikiwa kwamba amejenga msikiti. Fa inna binaa almasajidi ibada, kwani kujenga misikiti ni ibada. Tunasema man bana lillahi masjidan walau kamifhasi qatah bana Allahu lahu baitan fil janna, anayejenga msikiti walau kamifhasi qatah, japokuwa kama tundu la ndege, msikiti mdogo, bana Allahu lahu baitan fil janna. Man bana lillahi, mwenye kujenga kwa ajili ya Allah msikiti, Allah atamjengea nyumba peponi. Kwa hiyo kujenga msikiti ni ibada. Wal ibadatu yajibu an takuna khalisatan lillahi azza wa jalla, na ibada ni lazima iwe ni safi kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin. Qul inni umirtu an a'budu Allah mukhlisan lahu ddin. Kwa hiyo lazima ibada iwe ina ikhlas. Alwala'u walbara. Alwala'u walbara. Athalitha, masala ya tatu ambayo ni lazima kila Muislamu kuyajua, anna man ataa ar-rasul wa wahada Allah la yajuzu lahu muwalatu man hadda Allah wa rasulahu walau kana aqraba qarib. Masala ya tatu ni kuwa mwenye kumtii mtume wa wahada Allah, na akampwekesha Allah, la yajuzu lahu muwalatu man hadda Allah wa rasulahu, haijuzu kwake kumpenda mwenye kumpinga Allah na mtume wake, walau kana aqraba qarib, japo kuwa ni ndugu yake aliye karibu zaidi. Mwenye kumtii mtume na akampwekesha Allah, haijuzu kwake kumpenda mtu anayempinga Allah na mtume wake, japo kuwa ni ndugu yake aliye karibu sana, haijuzu kumpenda. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan, la yajuzu liman fa'ala dhalika muwalatu man hadda Allah wa rasulahu walau kana aqraba qarib, haifai mwenye kufanya hivyo, mwenye kumtii Allah akampwekesha Allah, haifai kumpenda anayempinga Allah na mtume wake, japo kuwa ni ndugu yake aliye karibu sana. Hadhihi mas'alatu alwala'i walbara, hii ni mas'ala ya alwala walbara, wa hiya tabi'atun litauhid, na mas'ala haya yanafuatia tauhid. Min huquqi tauhid, ni katika haki za tauhid, alwala'u liawliyaillah, kuwapenda wapenzi wa Allah, walbara'u min a'daillah, na kuwachukia maadui wa Allah.
Hii ndiyo maana alwalau walbara. Alwalau yani kuwapenda wapenzi wa Allah, walbarau min a'daillah, na kuwachukia maadui wa Allah. Walmuwalatu walwalau bima'nan wahid, na muwalat na wala ni maana moja, maana moja. Almuwalatu walwalau bima'nan wahid. Walwalau yuradu bihi almahabbatu bilqalbi, na wala inakusudiwa mapenzi ya moyoni, ndio alwala. Wayuradu bihi almunasara walmuawana, pia inakusudiwa munasara, kunusuriana na kusaidiana. Wayuradu bihi alirthu waluqlu fi diyat, pia hukusudiwa hiyo wala kurithi na kusaidiana katika dia, kusaidiana katika dia, aluqlu fi diyat. Mtu akimuua mtu kwa makosa au akimvunja mguu kwa makosa, ile dia anasaidiwa na jamaa zake, anasaidiwa na jamaa zake, ndio hiyo al-uqlu fi diyat. Kwa hiyo wala ina maana moja na almuwalat, na inakusudiwa alwala almahabbatu bilqalbi, mapenzi ya moyoni. Pia hukusudiwa kwa hiyo alwala almunasara, kunusuriana, walmuawana, na kusaidiana, na pia inakusudiwa alirthu, kurithi, waluqlu fi diyat, na ile kusaidiana katika dia. Falmuslimu yuwali awliya Allah, Muislamu anawapenda wale wapenzi wa Allah, bimaana annahu yahsuru mahabbatahu ala awliya llah wa yunasiruhum, manake ni kwamba anadhibiti mapenzi yake kwa wale wenye kumpenda Allah, mawalii wa Allah, na anawanusuru. Anadhibiti mapenzi yake kwa hawa auliya illah, wapenzi wa Allah, na anawanusuru. Falmuslimu yakunu maa almuslimina ba'dihim aula bi ba'd, Waislamu anakuwa pamoja na Waislamu wenzake, baadhi yao ni aula kwa baadhi nyingine, kama qala ta'ala wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'dhin fi kitabillah, wenye undugu wale wenye kizazi cha undugu baadhi yao ni aula kuliko baadhi nyingine katika kitabu cha Allah. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa awe na Waislamu wenzake, anawapenda, anawanusuru, anawasaidia. Fataaqulu fi diyati alkhata'i yakunu baina almuslimin, kwa hiyo kusaidiana katika dia za kukosea hii inakuwa baina ya Waislamu. Wa huwa ma yusamma bitakaful, na hii ndio inaitwa at-takaful. Hii inaitwa takaful, ile kusaidiana katika dia ndio inaitwa takaful, sio takaful ile ya riba. Ha, kuna kampuni hizi za riba, si benki za kiriba zajiita takaful. Ha, riba tupu, hawana takaful yoyote. Fataaqulu fi diyati alkhata yakunu baina almuslimin, kusaidiana katika dia ya makosa ya kukosea inakuwa baina ya Waislamu. Wa huwa ma yusamma bitakaful, na hii ndio inaitwa takaful. Kullu hadha yadkhulu fil wala, yote haya yanaingia katika wala. Fala yakunu alwala'u baina muslimin wa kafir, haiwi wala baina ya muislamu na kafiri, haiwi, haitakiwi muislamu wampenda kafiri, wamsaidia, wamnusuru, haitakiwi hivyo. Fala yakunu alwala'u baina muslimin wa kafir walmahabba walnusra walmirath Waluqlu wa wilayatu nikah wa wilayatu alqadai ila ghairi dhalik, kupenda, kunusuru mirath, kusaidia katika hiyo dia, uwalii wa ndoa, uwalii wa qadha na mengineyo yote hayawi baina ya Muislamu na kafiri, inakuwa baina ya Waislamu wenyewe. Ndio wanatakiwa wapendane, wasaidiane. Ndio wasema fala yakunu dhalika baina muslimin wa kafir, hayawi hayo baina ya Muislamu na kafiri. Wa innama yakunu hadha baina almuslimin, isipokuwa haya yanakuwa baina ya Waislamu. Hii ndiyo alwala, liqaulihi ta'ala walan yaj'ala Allahu lilkafirina 'ala almu'minina sabila, Allah hakujalia kwa makafiri juu ya Waislamu njia yoyote ya kupendana. Tumefahamu eh? La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu abaahum au ikhwanahum au ashiratahum au abnaahum au ikhwanahum au ashiratahum. Haiwezekani, haiwi, haitakiwi. Hakadha alaya. Naam. Hakadha yajibu an yatamayyaza almu'minuna anil kuffar, hivi ndivyo inavyopasa kupambanukana Waislamu na makafiri. Fala yajuzu liman wahada Allah wa ataa ar-rasul sallallahu alayhi wasallam muwalatu man hadda Allah, haijuzu kwa mwenye kumpekesha Allah na akamtii Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwapenda au kumpenda mwenye kumpinga Allah. Walmuhadda maanaha an yakuna al-insanu fi janib wallahu wa rasuluhu walmu'minuna fi janib. Muhadda ni kuwa mtu katika upande na Allah na mtume wake na Waislamu wako upande mwingine. Hii ndiyo muhadda, na ndiyo makafiri walivyo, wako mbali mbali na Allah na mtume wake na Waislamu. Wayakunu almuhaddu fi janibi alkuffar, na yule muhaddu mpingaji anakuwa katika upande wa kafiri. Hadhihi hiya almuhadda, hii ndiyo muhadda. Kwa hiyo haiwezekani Muislamu kumpenda kafiri, hili ni jambo ni haramu. Wala wao hawawapendi Waislamu, wala wao hawawapendi Waislamu. Anasema ha antum ulai tuhibbunahum wala yuhibbunakum, hawa nyinyi mwawapenda wala wao hawakupendeni kabisa, vipi mtawapenda? Qawluhu walau kana aqraba qaribin ay nasaban, hata kama ni ndugu yake aliye karibu sana naye kwa nasaba, huyo kafiri. Huyo kafiri ni ndugu yake aliye karibu sana naye kwa nasaba, hata kama ni ndugu yake hivyo pia haifai kumpenda. Anasema fa idha kana qaribuka muhaddan lillahi wa rasuli, akiwa ndugu yako ni mwenye kumpinga Allah na mtume wake, yuko mbali na upande wa Allah na mtume wako, fayajibu alaika muhaddatuhu wa muqata'atuhu, ni wajibu juu yako kumpinga na kumkata huyo. Wamanka, hii ndiyo albara, hii ndiyo albara, alwalau walbara, hii ndiyo albara, kumkata huyo kafiri. Waman kana waliyan lillahi wa rasulihi wajaba alayka an tuhibbahu wa tuwaliyahu walau kana ba'idan minan nasabi anka, na ambaye ni mpenzi wa Allah na mtume wake, ni wajibu juu yako kumpenda na kumnusuru hata kama ni mbali na wewe kinasaba. Hii ndiyo alwala. Sasa maadamu anampenda Allah na mtume wake, Wewe unawajibika naye kumpenda hata kama uko mbali naye kinasaba, walau kana ajamiyan, hata kama ni ajami au aswada au abyadha au ahmara au ni mweusi au ni mweupe au ni mwekundu. Yajibu alaika an tuwaliyahu wa an tuhibbahu, ni wajibu juu yako kumnusuru na kumpenda, sawaan kana min baladika au min aqsa sharqi, sawa alikuwa ni katika mji wako au mashariki ya mbali, au min aqsa algharbi, au magharibi ya mbali. Qala ta'ala walmu'minuna walmu'minat ba'dhuhum awliya'u ba'd, Waislamu wanaume na Waislamu wanawake baadhi yao ni wapenzi wa baadhi nyingine. Ay bainahumul mahabba wattanasur wattaawun wa bainahumul ulfa, baina yao kuna mapenzi na kunusuriana na kusaidiana, na baina yao kuna kuzoeana. Hadha baina almu'minin, hii ni baina ya Waislamu wenyewe kwa wenyewe. Hiyo hii ndiyo alwala, hii ndiyo alwala. Alwala ni kuwapenda Waislamu wenzako, albara ni kuepukana na kuwachukia wasiokuwa Waislamu.
Allahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.